Mimi ni mtu ambaye pia nimehudhuria majukwaa mengi ambayo Damian Soul ameperform, ikiwemo la mwisho kabisa la juzi juzi tu hapo katika Warehouse Masaki.
Yeah. Yes.
Ile siku umefanya vizuri, the best kabisa. Naona umewaimbisha watu kutoka mataifa mbalimbali wakaenjoy muziki ambao ulikuwa ni wa reggae. Yaani unawachezesha muziki unawarudisha huku unawapeleka huku.
Yes.
Something ambayo mimi pia nilipenda na kufurahi, nikasema yes, kumbe kile nilichokuwa nakifikiria mentality yangu ikarudi sasa kwenye ukweli.
Ni ukweli eh?
Yes, ni ukweli, yani true.
Ni ukweli. Umekuwa shahidi.
Nimekuwa shahidi.
Sana.
Nimeprove ile siku na ndio maana nataka tuprove hapa cha mwisho kabisa.
Yeah.
Kutokana na ile pale maybe huwa kuna collab za watu wa nje ambao wanatamani sana kufanya Damian Soul lakini Damian Soul hayuko interested, au labda maybe huwaga zinakuja project haziko sawa, au wewe uliamua tu kwamba mimi ni mtu wa bendi na komaa huku kwa sababu washaniamini, no need of collaboration na vitu kama hivyo.
Sijakuelewa mtu wa bendi anamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba kwenye muziki sasa wale ambao wanatoa ngoma wanataka kumshirikisha labda Damian Soul kwa sababu wanapomuona kwenye stage anafanya the best.
Yeah. Yeah.
Maybe watu mataifa mbalimbali wanataka Damian Soul aweze kushiriki kwenye ngoma.
Yes. Yeah.
Huwa zinatokea hizo moment labda unazikataa ama huwa kabisa hazipo, unakataa, umeamua kubezi huko kwenye bendi.
Yeah. No, mimi na vitu vitano na ofisi tano.
Okay.
Damian Soul ni singer, songwriter, composer, producer, performer and a guitarist.
Yeah. Yes. Congratulations.
So, asante. Nikiwa kwenye upande wa kama singer, songwriter and composer, I'm the best in my zone.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Na proof zipo katika records tracks tofauti tofauti.
Okay.
Kaumba featuring Vanessa Mdee, Dua la Kuku featuring Banana Zorro.
Yeah.
These are living legend songs. Naona kuna Mapopo, eh? Kuna Nipenzi featuring Joh Makini, Tudumishe featuring Jinako.
Yeah. Okay.
Hizi ni ngoma, ni records, yani za milele, zitakuja mpaka kizazi kingine kinachokuja. Kwa hiyo ni nafasi ya upendeleo nilipewa, ila katika upande wa umeniuliza ni performance kwenye collaboration ni kwamba mi ni recording artist pia ni performing artist.
Performance au collaboration labda. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wasanii ambao ni performing artist peke yao lakini hawawezi kuwa recording artist. Kuna wengine wazuri wa kwenye kurekodi lakini ukiwapeleka kwenye live performance ni wakubwa, tuna majina makubwa.
Yeah.
So mimi na cover sehemu zote, Mungu anipendelea. I'm a recording artist na I'm also a performing artist. Kwa hiyo katika upande wa recording artist I have the best records.
Yeah.
Mfano hapo ni hiyo Mapopo, na tunaanza tu yeah.
Yeah. Na umeikimbilia hiyo Mapopo, nilikuwa nataka tuimalizie hiyo.
But
Ulikuja na utata hapo Damian Soul kwenye Mapopo.
napeleke sio. Sasa hivi kuna Samba. Samba ni ngoma mpya ambayo imetoka kama siku 5 4 hivi.
Tano nadhani.
Bado very fresh song na asante sana.
Naijua mimi nafuatilia.
Yeah. So nimecollaborate na South Africans ambao ni Epic Minds na mwingine kijana kutoka hapa hapa nyumbani anayefanya vizuri sana.
Yes. Yeah.
Kijana wangu huyu rafiki yangu anaitwa Dobe Pro.
Yeah.
Na unaona wanafanya vizuri hata kwenye Flash Show.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo long story short, nina records kali na nina performances kali.
Performance. Kali.
No doubt. The rest is thank you for the help and support everybody ambaye amekuwa akinipa nafasi na hata ambao hawakunipa nafasi, wote nawashukuru na nawapenda, lakini it's time for Damian Soul to shine, taking Bongo Flava to the world.
Hongera sana. Yeah. Sawa. Sasa tunakuhukumu sasa. Wakati tunamaliza tunakuhukumu sasa. Hayo ni mazuri uliyofanya. Naomba nikuhukumu sasa usiku huu.
Aya, sawa.
Mazuri yote uliyofanya, lakini ulikuja kuharibu muziki wetu bwana Bongo Flava. Baada ya kutoa mapiano ya Mapopo, watu waliona ya mapiano. Watu wote Tanzania nzima imeamba mapiano, Bongo Flava ikasahaulika.
Yeah. Yeah.
Marioo naye pia akatoa Mama Amina. Kitu ambacho kileta doubt, kila mtu anajiuliza. Na hili swali inabidi leo lijibu ili tubaki tukiwa sawa. Kati ya Mapopo na Mama Amina ni ipi ilianza, ili tujue sasa nani alikuja kuharibu Bongo Flava? Kwamba je, ni Marioo aliyeanzisha Mama Amina au ni Damian Soul aliyeanzisha Mapopo? Tunashindwa kuelewa nani alianzisha mapiano kwa upande wa hapa Tanzania kwenye hizo ngoma mbili. Maana ndo za kwanza na the best.
No comment, bro.
Lazima comment.
I got no comment for that.
Nani aliwa Bongo Flava Damian Soul?
I ain't got no comment. Marioo mdogo wangu, naheshimu anachofanya. Kwa hiyo nikishaanza kuongelea kitu tena Kinachohusu inakuwa ni kama it's like a competition. I ain't go, I mean, compete na mtu yote.
Ah, yeah. Yeah.
My level is different, bro. I can't compete with anyone.
The best of the rest.
I'm a best on my own version.
Kwa mharibifu wa Bongo Flava tunaye mpaka sasa hivi.
Hakuna Bongo Flava haijaribiwa.
Kwa hiyo tuseme wewe na Marioo ndo mlileta mapiano mkasababisha watoto wafuate mapiano.
Kauli nzuri hiyo, lakini tumekuwa influencers kuonyesha watu wengine njia, lakini Bongo Flava haijakufa.
Yeah.
Bongo Flava imekuwa.
Okay.
Sisi ni wasanii wa nyumbani.
Yeah.
Tukiwa yani hata tunafanya mziki gani, mi nafanya Afro Soul Fusion, lakini mimi ni Bongo Flava artist kwa sababu nimetokea Bongo. You know, I'm proud of Bongo and Bongo Flava ndio chakula kilichokitulisha mpaka tumekuwa hapa.
Bongo. Yes.
Sio kwamba eti nilikuwa nasikiza Tupac tu, B.I.G au wengine sijui nani nani, Lauryn Hill, nani sijui Michael Jackson.
Yeah.
No, tumesikiza kina Professor J, Sugu, bro ametulisha hawa wazee, kina AY, you know, everybody played the part, unaona.
Yeah. Yeah.
So na sisi tumecheza part zetu, tunaendelea kucheza part zetu, and another generation is coming inacheza part yake. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja. Nobody is better than the other, lakini levels zipo. Levels.
Levels na uniqueness.
Yes, levels. Levels zingatiwe.
Sawa bwana. Kwa hiyo kwa kumaliza kabisa hapo, kwa tumeconclude kwamba mapiano ililetwa na Damian Soul pamoja na Marioo. No comment kwa hilo, limeisha.
Well much said kabisa.
Yes. Kwa hiyo tumalize na kwamba Damian Soul atatoa mapiano nyingine ama
Samba ni Afro Bongo piano la hatari. Samba ni ngoma mpya jamani, kutoka sasa.
okay, yes.
Kasikiliza ukitoka hapa sasa hivi. Andika Samba Damian Soul, utaona pale featuring Damian Soul featuring Epic Minds and Dobe Pro na PZ.
Ndio pro. Yeah.
So hao wameshiriki katika utengenezaji, lakini mi kama composer pia na kama writer nimeweza kushirikiana na watu wengine katika team na tumeweza kuja na ngoma kali sana, na video inatoka katikati ya siku hizi mbili tatu.
Yeah. Yeah.
Video iko tayari, tumeshoot da Tanzania na South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo yo, stay tuned. Wanakimbiza kimbiza mpaka usiku wa saa 6, masimu yanaitaita. Saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi nadhani saa 6:30 kama saa 7.
Aha, wanakimbiza kimbiza mpaka usiku wa saa 6, masimu yanaitaita, muda ni mchache, wanakimbiza
Maybe kwa Friday.
Okay, big up sana kwa time yako.
kimbiza.
Sasa.